Assalamu alaikum, mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidararaje? Wolan wolan wolan, pull up DJ Selector rewind. Ha, jamanini, leo nina ubaya, sitawadanganya wala I will not sugarcoat it. Eh? Ubaya nimejaa nao jamanini, wanawake siku hizi wamekuwa easy or what? Ama mi ndio naona hivyo. Are women becoming more and more easy to get? Unajua kitambo wanawake walikuwa wapatikani hivi hivi. Mwanamume alikuwa akitaka mwanamke wewe ni mpaka amfukuze, literally amkimbize, aende akampate tu yuko mahali vulnerable kama mtoni anaoga hivi, ndio ende akambebe. Tena si peke yake, hawezi mbeba peke yake. Wanawake wa kitambo walikuwa wamekomaa, wamekita, walikuwa hawawezi. But siku hizi we fungua tu kioo cha gari, mwambie hi, hey my friend, ashakuwa majimaji, ashakuwa wet, ashashusha, ashalegea. Mtoto wa kike miguu hata hayawezi, hata miguu ya mtetema. Uwe tu na gari ama aone tu kifungo cha gari ama akuone tu mvaa vizuri mwanamume, umpiga perfume yako mwanamke, basi ashaingililia. Women, shida siku hizi ni nini? Ama ni njaa? Njaa imezidi. Ah, bwana we, hata kama ni umalaya sio hivyo, hata umalaya si hivyo jamani, eh? Hata malaya kidogo, hata wewe kama malaya jamanini, ukenda huko kupiga umalaya usifate mwanamume, we jiseksishe tu, eh, look nice, look good, smell good, mwache mwanamume akufate mwenyewe. Wewe wamfata, ah, excuse me, we ni kubaya kweli jamanini. Serikali ya Ruto imekuwa expensive. Wah! Mistaki hivi wanawake, alafu wanawake mi hata nothing surprises me, nothing shocks me anymore with women. Sisi wanawake ni mashetani sisi. Wanawake sisi ni mashetani, haki ya Mungu. Yaani mwanamke ndo alifanya tukafukuzwa mbinguni. Ilikuwa tuko mbinguni wenyewe huko tupu tupu kwenye Garden of Eden tupu tupu wenyewe raha raha. Tungekuwa saizi tungekuwa hatuna cha economy wala hakuna cha tax, tungekuwa wenyewe twala matunda tu tukiogelea kwenye hani, tukitoka mwili wa glowing. Lakini mwanamke ndo katufanya, mwanamke katutenda jamani, ka na wanatutenda wanawake mpaka leo. Mwanamke mwenyewe anamtenda mwanamke mwenzake. Hebu niambie wewe mwanamume utafanywaje? Atakufanyaje wewe mwanamume kama mwanamke mwenyewe amtenda mwanamke mwenzake, wewe mwanamume utafanywaje? Ah, lakini mimi hapo pa kutenda hapo sina morali napo sana, lakini hapa pa wanawake kuwa easy, women have become so easy. Yaani mwanamke hataki hata kujua natongozwa na jini, natongozwa na shetani, mi bora nimetongozwa na kubali tayari. Mi bora nimetongozwa na kubali tayari. Nitajulikanaje mi shabiki? Sitaki kujua ni bwana wa mtu, sitaki kujua mtu mwenyewe mwendawazimu mwehu, eh? Mi bora nimetongozwa, eh? Sitaki kujua anitongoza ataka kunitoa kafara yeye na bibi yake. Yaani bora nimetongozwa, la muhimu hapa nimetongozwa. Ha, jamanini, watoto wa kike, hebu punguzeni makali kidogo. Makali hayo mwaja nayo sio hiyo spidi, sio. Alafu hii mambo ya wanawake, kuna mtu mimi kanishtakia stori moja, eh? Kuna mwanamke swaiba wake amemharibia haribia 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 kwa si mume wake, mfadhili wake, in other language sponsor wake, amemharibia haribia, amemvurugia vurugia, kisa nini? Wafaidika. Haya, ashamharibia kwa sponsor wake, amempata yeye sponsor, hakumpata. Na hizo cases ni nyingi, yani hizo cases ni nyingi. Basi nina story, sijui niwape nsiwape. Ah! Sasa mi nilikuwa na dosti wangu kitambo, miaka ya kitambo hiyo hiyo, miaka kitambo, nilikuwa na besti yangu, besti yake ana basha lake, besti yangu ana basha lake. Sasa ule besti yangu ana basha lake, ah, basha wapendana, mara sijui basha yuko na mwanamke mwingine, ajue yule besti yangu hata hajali, Sasa ule rafiki yangu mimi alikuwa na rafiki yake mwingine. Ule rafiki mi simpendi, maanake mi nishamshtukizia zile signature moves zake. Nikamwambia huyu rafiki yako si mzuri, mimi simtaki, basi tutakuwa tukutana naye huko tukitoka huko maziarani. Nikamwambia sawa, tukaenda maziarani aje, lakini kuja kwangu asije. Mimi ni rafiki yako wewe, wewe huyu ni rafiki yako kwako, not kwangu. Kaniambia sawa basi. Ah, siku hiyo tukaenda out wenyewe, tukatoka out wenyewe, tumdamshi kila mtu we we we. Mara akaja yule Basha, Basha ule swaiba wangu. Ah, Basha akija akavuruga vuruga madrinks sijui nini nini, kila kitu take, umeelewa? Ah, mimi shem shem, nasikia raha. Shemu akija hatutumii pesa, kwa nini sisikie raha? Namtakiani mimi si bora pia napata. Akiwa na rafiki yangu si bora napata, akaenda kwa mwingine tutapata tena, si sote tutakosa. Ha, basi mwenyewe nafurahikia. Ah, mara namwona yule dosti wake anyemelea nyemelea nyemelea nyemelea. Mi namwambia yule besti yangu, vipi huyu dosti, mbona iwafanya mambo haya? Anaambia we muache, we muache, usimwambie kitu, we achana naye. Ah, dosti anyemelea, dosti anyemelea. Mara kidogo tumkwenda kudansi sisi, namwona mjamaa chukua namba tu. Ah, namwambia besti yangu, anambia muache wewe, hata usishikwe na presha wewe, wacha. Ah, nikasema basi sawa, kama mtu mwenyewe halindi chake, mimi ndo namlindia chake, ndo mimi nisikose marupurupu. Lakini pia naambiwa ni ate hata tukikosa tumekosa, si ni basi. Ha, mara dansi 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 hapo. Haya, time ya kwenda nyumbani, kila mtu kivyake vyake. Mimi huyo bajaji yangu, sina gari, bajaji na mtu wangu wa bajaji mwenyewe ni ngoja hapo, we twende twende, haya bomba mpaka nyumbani. Siku ya pili yule dosti swaiba wangu akaja, akija ananiambia ah, nilikwenda na mzee nini nini, wajua mastori mastori tena, kula lunch hapo, kukaa kupiga umbea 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 mpaka matime yake. Ikifika matime yake anaambia darling, angalia message. Message nikiangalia yule bui wake yuenda date na mzee wake. Sasa siku ya pili hiyo mzee wake mwenyewe yuamwambia, amwambia rafiki yako, I am going out with her today and she's coming my place. Nawambia ha, hivi wewe una akili nzuri na huyo mtu wako, mbona mambo yenu hivi? Anaambia mi wasimulizi, kwani mi bwanangu? Mi si bwanangu, mi mboifire. Kaambia haya, boifire boifire makes a boifire. Excuse me. Ha, we kubaya. Kaambia sawa. Ah, za sisi tukasema basi tufanye nini, tumboeka. Tukasema hatutaki kwenda out, maanake tutakutana nao, maanake Malindi ni ndogo, ukitoka tu ushakutana naye mtu. Kamwambia basi haina haja, si tuende out, sisi tufanye pare zetu hapa hapa nyumbani, tuna mira yetu, tukae tuwatch series letu mpaka kieleweke. Kanaambia fresh, tufanye hivyo. Tukakaa wenyewe series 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 series, saa 8 ba ikagonga saa 8 usiku ikagonga. Ilivyogonga saa 8 usiku sisi series kuchana mastori yetu, kupozi, kuchati, wajua yani shughuli ni nyingi, shughuli ni nyingi. Mara kidogo kidogo saa 9 boifiri atuma message come. Ah, yule bui wangu ananiambia huu, mbona ananiambia come, kuna nini? Nikamwambia sijui. Mara kidogo simu gri gri gri, hey, baby come quickly, someone is dying in my house. Mtume ha, we mi nilishtuka, nilibakia na taksini langu, taksini nataka kulianguka, someone is dying in your house. Amwambia yes, someone is dying in my house. Ewe makubwa yamekuwa. What we do? Anaambia mimi Sabrina, tufanye nini? Hatuna gari, tufanye nini? Nikamwambia basi tufanye nini, ngoja nipige bajaji wangu simu. Bajaji come over. Bajaji wangu naye alikuwa kipula akitoa Masai, akitoa Masai. Watu wa Malindi wanajua Masai, Masai bajaji. Bajaji ndio huyo ashapula buu. Haya, sisi hao kwenye bajaji rrrr, nduki sasa, kasorina baridi kwenye bajaji, guru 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 guru, miti mikilifi baridi. Ah, mataksini madera yetu tuyatia hivi, tumvana majaketi juu, utasema wanawake wanatoka Isili, kumbe tuko hapo hapo Malindi, madera na majaketi usikia wapi we? Buu mpaka hapo.
Kwenye lijumba kweli, ndo mwanzo naanza kuliona lijumba. Mimi naishi Malindi miaka yote. Ananiambia ndo jumba lake. Basi yule boyfire, nikamwambia wa mmeipenda. Haya, tukifika msichana lala tango tango, wa utasema nitoka kuzaa pale General Hospital, hajamaliza kufutwa futwa, hajazalishwa chaitwaje kile kizazi, hajazalishwa, miguu tango tango. Ah, ana nini huyu? Nafa mama yangu, nafa, naumwa naumwa naumwa, jamani ninaumwa. Mwita ule buyu wangu, buyu wangu amwambia umfanyikaje? Naumwa jamani. Ah, kumbe akwenda pambana na ndugu yake punda, kazini yake punda, nakwambia. Ah, kumbe mambo ni haya, ndio wewe mshenzi ukaniambia mimi nimwache jana. Kumbe ulikuwa unataka mwenzako aje afe. Ulikuwa wayajua mambo ni haya, ilikuwa nayajua. Mwate si ataka kushindana yeye, akiona watu na wanaume hawataka yeye, mwate. Ah, namwambia si vizuri hivi, lakini mbona umemfanyia mwenzako hivi? Anaambia mwate, sasa atashika adabu. Boyfire atuambia sisi carry her go, carry her on bajaji go. Namwambia excuse me, carry her on bajaji, legs cannot close. Carry her how on bajaji? Carry on the driver bajaji on the face. No, carry on bajaji. You give us your car. We gari mnyama mpakiwa mimi malaya. Marungi anituma tupewe gari tuna boyfire. You give us car, we take her hospital. No, we are leaving her here to die here. You'll meet police station tomorrow. Ah, we yaani cho kizungu mwaelewa, ilikuwa tutazungumza na nani? Na mtu ambaye hajui kizungu. Sasa lazima mujitie crazy, maanake yeye ni crazy. Naambia bajaji, you think we are stupid? How you carry her bajaj? The legs, they are like this. You need a jack hammer to close the leg. Excuse me. Ah, ah, yule swaiba wangu ateka, mimi ndo na kwa sasa ndo shangingi, ndo woman representative, woman rep ndio mimi sasa. Nabakia nazungumza ma broken English na boyfire. Boyfire anambia, "Sabrina, why you are doing for me like this? Why you are making complication?" I'm not make complication. Look at her. You have done what you have put what inside? Ah, nothing. I put nothing. I only put this. And I put this. Moyo wangu ateka ateka mimi. Masai naye yuko, tumemsahau wapi Masai? Masai ateka, Masai araruka kiteko, Masai anguka chini. Masai asema hii maiti haibebeki kwa bajaji. Masai wacheka kila mtu. Mimi ndo I think I was the only serious person kwenye hiyo situation. Mimi na huyo mwenye alofanya hayo mazagazuga. Danga nakwambia, danga danguroni, disco limeingia Masai. Ha, mwisho ananiambia, "Sabri, I'm not giving you my car. You are very drunk person. You will go knock my car. No, I'm not giving you my car. Let me call taxi." Nikamwambia, "Call taxi and you pay taxi. I'm not paying taxi." No, antajia ule bui wangu nilokuja naye, ati she will pay taxi. Naambia, "Excuse me, was she there with you? Was she feel happy with you? You feel happy alone. We are not paying taxi. Give money first for taxi before taxi arrive." We kashikishwa mapeni yangu, kaambiwa for that, for taxi and for hospital. Where you take her to hospital? Naambia I take her St. Peter Oyster Hospital. Hizo ni hospitali za mapesa. Okay, many money, many money, Sabri. That is no private hospital, small. Naambia no, they will not know the problem for this. Anaambia okay, take money. Nikarushiwa pesa nakwambia. Ambia okay. Teksi ikaja. Teksi ilipofika tukamtia ndani ya teksi. Naambia nani pesa nishazitia sidiriani. Naambia Masai tufate nyuma. Pesa nikazitia sidiriani. Amanipeleka wapi? Naambia waenda kwa mkunga mama, ukarudishwe kizazi hicho. Hakuna cha hospitali, hakuna cha nini, na buku uliopewa ilikuwa utalipa mkunga, ujue twakupeleka kwa mkunga. Vrrrr, mpaka wapi? Mpaka Shela. Mkunga tunleta mzoga. Sasa hiyo ishafika saa 10 tena, miadhini adhiniwa, tunleta mzoga huu, kizazi kishuka, ah, mtakoma malaya. Basi yule mgonjwa basi pole pole nini mutako mkunga na ntoka na mkunga wakunga wanadamu nyinyi. Ah, usiombe kusutwa na mkunga. Malaya mtakoma, Mungu anatafuta miji ya wanaume mikubwa.
Naambia wangapi huyo peke yake, nenda kamrudishe hicho kizazi tena na pesa takulipa. Akaenda mkunga ajaribu kurudisha kizazi akashindwa, ikabidi hospitali, hospital things. Aya, taxi bado iko on the taxi, hatukumlipa taxi iko on the, mtieni tena taxi ruru mpaka General Hospital. General Hospital akaenda akatiwa maji, sijui akatiwa nini, pain ikaisha. Kumbe kizazi kilirudi. Sasa alikuwa na ule utungu, pain ikaisha. Alipomaliza kwa pili 12 tukitoka General Hospital, haya mama unkoma, ukiona wanaume mwenzako na mwanamume usiende kumtapilia, hujui koma. Ndo nikasema kweli hili nalo ni funzo. Tabia hiyo sina, lakini ndo funzo nilijifunza, maanake niliyaona hivi na macho. Yule dosti amwambia nini, na kesho nina mwingine nitakumuona, ndo kamtukue na wewe anakoma, sendi tena kokote na wewe mwanzo, sitaki tena urafiki na wewe, unitongea mimi ninakutuma wewe mwenyewe, si tamaa zako zinkuponza. Kwa hivyo jamani, ni tamaa mbaya wanawake, tamaa ni mbaya. Kuna mwingine basi afadhali huyo ampambana na dude nkubwa, utaenda upambane pengine na magonjwa. Rafiki yako pengine yuishi na ugonjwa yuala ARV hakwambii wewe, utaona mwenzako tu apewa mapesa utaenda kutamani uingii, kumbe mwenzako mahali hakuingililiki, mahali hakuingililiki. Tabia mbaya hiyo ni uvundifu. Haya, uvundifu mwingine ngani jamanini? Ma ex, uwe wewe ni ex, maanake kuna watu wengi sana wa confuse. Kuna watu wengine si ex, kuna watu wengine walikuwa one night stand. One night stand wewe ama lau ni ex. Umwona mwanamume alokufumua siku ingine kitambo, umwona sasa na maisha yake, ameoa na familia, atana naye. Lakini wanawake wataka kuja kuonesha ushabiki. Haya yanipata juzi juzi, yanipata mwanamke sijui antokea wapi, ankuja kwenye video yangu, oh, huyu mume wako ni mtu kadha wa kadha wa kadha. Namjua alitukula mi na mabeste zangu wanne. Ha, huoni haya bibie? Hujui vibaya? Mwenye makosa alokufuta uso ulipozaliwa. Ndo mwenye makosa, maanake huna tahaya. Sasa yani mtu huwa ataka kuaccomplish nini? Siku ingine pia niko kwenye live, mwanamke ankuja, oh, huyo mume wako alikuwa akinitumia tikiti nikija kutoka sijui Malindi mpaka Nairobi na Modern Coast. Nikija nikispend time na yeye akinirudisha. Naambiwa watekesha wenzako watumiwa fea za ndege kwenda kukutana na wanaume Marasha, Mabelarusi, wewe atumiwa Modern Coast tena akushukisha River Road ndo utukuliwe River Road. Huoni haya we kusema kwenye live? Live inawatumia na ha, hujihisi wala sio sifa yani tena the things yani mtu yuwasema aona atanifanya mimi nisikie vibaya. I'm like, bitch, that is so low, that is so cheap. Sasa kwa hivyo ulikuwa ukipandishwa Modern Coast, tufanyeje? Tulie ama tusile siku 3, twende Shakahola watekesha watu wakati wa matikiti ya ndege, eh? Watu wanunuliwa maapartment ili wawe close to the man. Bebe ukitakikana kutumika ukatiwe Modern Coast. Modern Coast shilingi 1200. Haya, tumpe VIP class, alikatiwa VIP 1800. Tena jamanini, wanawake, the things we do to make us feel good about ourselves ili tuumize wenzetu, they're really stupid. They are really stupid. Wacha hivyo, hata sasa hivi ukimtukua mimi, almuhimu nsikupate, maanake mi nkikupata kama we mmalaya, mi mamake malaya, mi mamake shoga, mi mama la wamama, mama la wababa. Kwa hivyo we kama wajifundishe umalaya, mi nitakutia skuli haswa nkufundishe vizuri. Ehe, wewe fanya ufanya, lakini I don't get it yani. Eh? Kama huyo alokuja akasema sasa, oh, mimi alinikula. Ah, mwenzangu, hivi kukulwa siku hizi ni sifa?
Amejiembarrass yeye na four others. Hao marafiki zake sijui wajua kwamba mkuja kusema hivyo kwenye video langu. Kuna wanawake wengine, unajua kuna wanawake wengine mnaona wanazurura zurura, wanarandaranda hapa nje, lakini ni laana. Wengine huwa ni curses, generational curses. Wengine huwa wametupa watoto wao huko nje, ndo wanakuja wanaathirika kijinga kijinga. Sasa hilo ni jambo la kujisifia kweli? Ama ndo aliona mi nitalia? Mimi hapa, mimi mtu mzima na akili zangu nikae nilie? Ha! We omba sana. Mimi nimelia kwanzia nazaliwa, nalia tu, nalia tu. Ah, hayo mbona mambo madogo, sio ya kuniliza mimi. Mambo madogo tena madogo sana. Sasa hata mi niko na maex, hata mi niko na watu nilispend time, we passed time, eh? And right now these are people that are happily married, but I wouldn't dare follow the wife nianze kumwambia, unajua bwanako mi nilikuwaga naye, unajua sijui nini. Eish, please, it is an honor to be with me. Hata kama it was for 2 hours, for 3, it is an honor to be with me. So it's not for me nitoke huko nje nianze kutangaza. For what reason? Kwani kuna kikombe nitapatiwa? Wanawake tutoe mentality ya kuumiza wanawake wengine. Unaweza pata wewe unataka kumuumiza ni kurutu kukushinda. Mwanzo mi ni kurutu, mi hata kwetu nilihepa kwetu. Mi ni kurutu kushinda hata kila mtu. Sasa unaona vitu vidogo vidogo kama hivyo utaniumiza. Me, I handle my shit like a gangster. Hey, we omba nisikupate. We omba nisikupate. We kuwa tu mtu hapa mtandaoni kurusharusha midomo, kufanya nini, kufanya nini. Sasa imagine this is a woman talking about a man she was used by. Mwanamume alikutumia. Hakuna mwanamke anatumiaga mwanamume. Na ukisema ati mwanamke iwatumia mwanamume, ati sijui wamla pesa, sijui wamfanya nini, wamfanya nini. Mwanamume akitaka kutengeneza pesa zingine atatengeneza. Hizo ulokula wewe ni kidogo. Ulizokula wewe pesa ni kidogo. Akitaka kutengeneza zingine anatengeneza. Mbona mara moja? Wewe mwanamke ndio unatumika. Wewe ushasikia mwanamume akacharara? Mwanamume hata akiwa na miaka 80, bora pesa zake tu. Mpunga ndo nguvu za kiume. Bora pesa zake, atapata mwanamke yoyote. Hata akitaka top model atampata. Mwanamke ndo ucharara. Mwanamume hana aibu. Hata waje wanawake 100 waseme sisi tunalala na huyu mwanamume, wanawake 100, mwanamke hana aibu. Mwenye aibu mwanamke. Leo unkuja unsema hapo mbele za watu, kesho hata mwanamume akikutaka atasema huyu alilala na mtu kama bwanake Sabrina. Ah, very disgusting. Kuna wanaume wengine they will literally make you a no go zone because of the person you slept with. So kwa mwanamke hiyo yafa iwe ni siri, iwe ni aibu. The people you sleep with ni siri, ni aibu. Lakini nyinyi sasa ndo mwataka kutoa listi, mwatekesha. Kama ni kuweka listi, mi nikitoa listi mutaiweza? Ha! Listi yangu ya shida, mukitanganya member of parliament wote mnanga make a calculation, mutanganye na magavana, mutanganye na marais wote waliokuwa Kenya. Manake rais si ni mmoja na vice president watanganyeni wote kuanzia nchi ipate uhuru. Na nani tena? Maseneta pia watanganyeni. Hiyo listi bado haitofika, bado is very small. Sasa kama ni mambo ya kuja kutoa malisti hapa, you think mutanikera? Hamunikeri, aibu kwenu nyinyi. Mwanzo ilikuwaje kuwaje hivi? Mimi hapa mi nina maji wangu, maswaiba zangu, mabui zangu, wakware wakware ajabu, lakini hakuna siku moja tuntombeshea na wanaume. Lazima kuwe na code bwana we. There is a code amongst thieves, there is a code amongst umalaya pia. Lazima muwe na code, muwe na boundaries. Lakini hati maswaiba nyote mnapitia mahali pamoja, nyi takataka, nyi ni matakataka. Excuse me, you are garbage. You don't have codes. You don't have zile zaitwaje, Loyalty amongst hoes hamuna hizo pia, kila kitu hamuna. Yani nyinyi muko tu, you are just there, you are existing to be existed, you are existing to be used, you are available, you are that available. Wanawake tuacheni mentality za kijinga, upuzi unatuponza. Hakuna mwanamke ambaye hatamani kuoleka, hatamani kustirika, yeah? But ukimwona mwenzako amepata hilo, shukuru Mungu. The more you send out good energy, the more you send out good vibe out there, the more you attract the same to you. Lakini sasa wewe ukimwona mwenzako amebarikiwa, we ndo mwanzo waudhika. Hivi wewe ubarikiwe lini? Attract what you want in your life, manifest in it. Lakini wewe kila siku makasiriko haya, kwani untumiwa na huyo mmoja, untumika na wengi. Kwa hivyo utaenda kuaibisha wanaume wangapi? Utakuwa wajaibisha mwenyewe, utaibisha wanaume wangapi? Manake wanaume wanapata yule mmoja ambaye wanataka kusettle naye, na sisemi ati kwenye ndoa hakuna mgogoro, ati it's perfect, it's Cinderella story. No, migogoro ipo, migogoro ipo, lakini there is always that one woman, mwanamume atasema tu, "Hey, this is it." Hata kama atatamani huko nje, ataenda huko nje, is okay, but there is always a home. There is that one woman that's a home. Sasa wewe utashindana na wanawake wangapi? Lakini wewe utajibizana na wanawake wangapi? Utasumbuana na wanaume wangapi wenyewe wamekutumia na wakapata mwanamke mwingine wakamweka vizuri? We omba Mungu, omba Mungu, swali sana. Every woman dream yake, kwanzia tukiwa wadogo sisi wanawake huwa twacheza cha harusi harusi, kwa sababu that is our dream, that is our dream. Lakini sasa wewe kama utakuwa easy kwa kila mtu, you're making that dream go further away from you, go further away from you. You know, the minute you decide this is it, the next person I'm getting, I want to settle down with, it's gonna be easier for you kuwa characteristic, kuwa categorize, kuangalia zile characteristics you want. This I don't want, boom. You don't have to sleep with someone. This I don't want, boom. But sasa wewe, you're trying to kiss every frog. You're gonna be with every Tom, Dick and Harry out there just to get the one. It doesn't work like that. Imagine hakwendi hivyo. Wanawake tuacheni tabia mbaya, tuacheni roho mbaya. Let us be happy for each other. Let us clap for one another. Unajua, let us respect one another. Alafu mtakuja hapa mseme, "Oh, wanawake tunadharauliwa." Twajidharaulisha sisi wenyewe before tudharauliwe. Let us change this culture ya kuoneana uchungu, kuoneana wivu, ubaya kila saa. Tubadilishe. Let us be good people and we'll see good things will come to us. Lakini sasa sisi wanawake kama ndio mwanzo uchimbi, ushetani, uhasidi, kuvuruga maisha ya watu. Ai, hakwendi hivyo jamanini, hakwendi hivyo. Thank you so much guys, nawapenda sana. Like, comment, share, subscribe.